Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati akiyatembelea baadhi ya mataifa ya Ulaya anafurahia safari hiyo. Amefika katika nchi kama vile Ujerumani, Italia, Ufaransa pamoja na nchi ya Uingereza. Rais huyo Zelensky amekutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak kama sehemu ya ziara yake ya mataifa washirika wa Ulaya kabla ya kuanza kwa kampeni kubwa ya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi wiki ijayo. Na katika ziara yake hiyo nchi karibia tatu kwa maana Ujerumani, Uingereza pamoja na Ufaransa zimemwahidi kumpa makombora ya ulinzi wa anga, lakini pia na silaha zingine zenye mamia ya mabilioni ya dola. Lakini ni nchi ya Italy tu ambayo haikutoa ahadi yoyote zaidi ya kile alichokizungumza Papa Francis kwamba atatumia diplomasia kumaliza mzozo huo. Hata hivyo, alipofika huko Uingereza, ofisi ya Sunak ilisema kiongozi huyo Uingereza atathibitisha leo utoaji wa mamia ya makombora ya ulinzi wa anga na mifumo mingine ya angani inayojiendesha yenyewe, ikiwa ni pamoja na mamia ya droni zenye uwezo wa kusafiri umbali wa zaidi wa kilomita 200. Wiki iliyopita Uingereza ilikuwa nchi ya kwanza kuanza kuipatia Ukraine makombora ya masafa marefu ambayo yataruhusu vikosi vyake kushambulia vikosi vya Urusi na vituo vyake vya ugavi ndani kabisa ya mstari wa mapambano. Serikali ya Uingereza imesema Zelensky alikuwa tayari amewasili nchini humo na alikutana na Sunak katika makazi yake ya mapumziko. Hata baada ya kurejea nchini mwake huko nchini Ukraine, akiwa katika treni alikuwa akizungumza akieleza kwamba ni safari ya mafanikio, kwa maana amepata kile alichokitafuta na amefanikiwa kupata silaha zaidi kwa ajili ya mapambano dhidi ya nchi ya Urusi. Hata hivyo, Ujerumani ambayo imeahidi euro bilioni 2.8, Zelensky amesema kwamba ukiachana na euro bilioni 2.7, Macron naye alimwahidi fedha za kutosha na silaha za kutosha kwa ajili ya vita hivyo. Ofisi ya Macron ilisema Ufaransa itatoa mafunzo kwa wanajeshi wapatao 2,000 wa Ukraine nchini Ufaransa mwaka huu na karibia wengine 4,000 nchini Poland kama sehemu ya juhudi pana za Ulaya. Aidha, ndege za kivita pamoja na silaha zingine kutoka nchini Ufaransa zitapelekwa huko nchini Ukraine. Ilikuwa ni ziara yake ya kwanza mjini Berlin tangu kuanza kwa uvamizi na ilikuja siku moja baada ya serikali ya Ujerumani kutangaza mpango huo mpya wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Lakini magharibi mwa Ujerumani amepokea tuzo ya kimataifa ya heshima ya Charlemagne iliyotolewa kwake na watu wa Ukraine, na siku ya Jumamosi akakutana na Papa Francis na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni mjini Rome. Na katika ziara yake hiyo yote huko Ulaya, Zelensky amesema imelenga kukomboa maeneo yanayokaliwa na Urusi ndani ya mipaka ya Ukraine na inayotambuliwa kimataifa na sio kushambulia ardhi ya Urusi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana. Mimi ni Adamu Hussein.